Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nnar, a'adhana Allahu minan nar. Ndugu zangu Waislamu, tunamsifu Allah, tunamshukuru muumba wetu Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tumeiona siku ya leo ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu ambaye ametupa afya na pumzi na kuidiriki siku ya leo ya Ijumaa. Tunaziomba sala na salamu zimwendee kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na ali zake na masahaba zake na umati wote wa Waislamu ambao wamekubali kufuata mwenendo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, hutuba yetu ya leo itazungukia kunako jamii ya Waislamu Burundi inahitaji nini? Ndio mada yetu ya leo. Tusikie jamii ya Waislamu Burundi nini inahitaji. Tuna miaka mingi tunahitaji nini cha kufanya, ndugu zangu Waislamu? Waislamu, jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Fa'lam, tambua, jua ewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hana mshirika, ni yeye peke yake. Hili ndio jambo la kwanza jamii inahitajia kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapomtambua Allah tabaraka wa ta'ala kuwa ni pekee katika ufalme wake na hana mshirika Allah subhanahu wa ta'ala, tutafaulu katika mambo yetu Waislamu. Hili ndio jambo pekee tunalotambua jamii niweze kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapomtambua Allah tutajua tauhidi ni nini. Tauhid, Waislamu tunahitajika kuwa na tauhidi ndani ya vifua vyetu, na tauhidi huwa asasu din. Tauhidi ndiyo fondation, ndiyo foundation ya Uislamu. Tuwe na tauhidi Waislamu. Wakina mama wanahitajia kuwa na tauhidi. Mama zetu wajifunze tauhidi, kumtambua Allah. Tukimtambua Allah hatutomshirikisha na chochote. Kaka zetu, baba zetu, watoto wetu wanahitajia kusoma tauhidi. Hili ndio jambo pekee ambalo jamii ya Waislamu Burundi tunahitajia sana. Mambo yetu mengi sana yanafeli kutokuwa na tauhidi. Waislamu hawajui tauhidi. Nini maana ya tauhidi? Kusema huwa ifradu Allahu ta'ala bil ibada, ni watu kumpwekesha Allah, kumjalia Allah kuwa ni wapekee katika ufalme wake. Mwenyezi Mungu hana mshirika, hilo jambo litambue. Qul huwa Allahu ahad, sema kuwa Allah ni mmoja. Hii ni tauhidi hii. Tutambue kuwa Allah ni mmoja, wa kuabudiwa ni yeye, kuombwa riziki ni yeye, kutegemewa katika shida zetu ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ndio jambo ambalo linahitajika katika jamii, watu kujilazimisha kuwa na tauhidi. Fa alaina bililtizami ma'a tauhidi, tunalazimika kuwa na tauhidi, wakubwa, wadogo, baba, mama na hata watoto wetu tuwe na tauhidi. Mwenyezi Mungu tunakuomba utuzawadie tauhidi kwenye vifua vyetu. Waislamu, jambo la pili ambalo jamii inahitajika zaidi, alilmu shar'i. Lazima tupate elimu ya kisheria, lazima tuwe na elimu ya kisheria. Tukiwa na elimu ya kisheria tutafaidika kwenye jamii. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuhimiza elimu, talabul ilm faridatun ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta elimu ni lazima. Kutafuta elimu kwa kila Muislamu mwanamume na mwanamke ni lazima. Ili jambo jamii inahitajia watu kuwa na elimu. Tena elimu isiwi ni elimu moja tu. Kuna watu leo Soma kizungu basi anaona kama amemaliza. Ukisoma kizungu pasina kuwa na elimu ya dini ni zero sur zero, unakosa mambo mengi sana. Waislamu, najihimiza nafsi yangu na ninakuhimiza we kaka yangu, tutafute elimu ya kisheria. Soma elimu ya kizungu, soma medicine, mambo ya uganga, soma yani elimu ya mekanike, soma elimu zote, lakini kama ukusoma dini, kama ukusoma dini, kama ukumtambua Allah, ile elimu yako ya kidunia tunasema hiyo elimu yako ya kizungu ambayo umeitafuta bado haujaipatia. Waislamu, tujilazimishe na kuitafuta elimu ya kisheria, na elimu ya kisheria utamsoma Allah subhanahu wa ta'ala, utamfahamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, utafahamu misingi ya dini. Dini Mwenyezi Mungu ameamrisha nini na Mwenyezi Mungu amekataza nini. Dini Waislamu, tutafute elimu, tutafute elimu, tuache kuzembea sana Waislamu. Tuwasomeshe watoto wetu elimu ya kizungu, alhamdulillah. Tuwasomeshe watoto wetu elimu ya dini, alhamdulillah. Kijana binti akiwa na elimu mbili katika uhai wake ni jambo ambalo litamsaidia. Leo tumekosa elimu zote, Uislamu wa leo Burundi. Leo tumekosa elimu zote, si dini si kizungu, vyote tumevikosa, na ndio maana watu leo wanaishi watakavyo. Ndio maana leo wanaishi watakavyo. Leo kijana anasoma somo la 7 hadi la 9, kijana anaacha masomo tayari ameridhika. Dada anasoma somo la 7 hadi la 10, dada anaacha masomo ya kizungu ameridhika tayari, na akishaolewa tayari vyake vinakwisha. Dini iko wapi? Dini usimwambii. Dini usimwambii huyu dada wala kijana. Na ndio maana leo naona jamii leo tunafeli kutokana na kukosa kwetu kuwa na ilmu. Leo tunakosa waganga, leo tunakosa waganga, leo tunakosa waganga Waislamu. Tembeleeni mahospitali yote haya makubwa makubwa, tukimpata mganga wa Kiislamu ni mganga mmoja, lakini ndugu zetu hawa wako zaidi ya 30, wako zaidi ya 40. Kwa nini? Sisi tumekataa elimu ya kizungu, tumekosa elimu ya kizungu, tumekosa elimu ya dini, na ndiyo tatizo tumekamatwa hapa, ndugu zangu Waislamu. Kwa nini? Tunadharau, tumedharau elimu, na elimu ndiyo jamii inahitajia. Tazameni Waislamu wengi tuko mjini maskini. Ukimuuliza kakangu ulisoma? Anakwambia mimi nilisoma Sheikh, lakini sikumaliza masomo. Kwa nini ndugu yangu hukumaliza masomo? Je, familia ilishindwa kukulipia? Hapana, familia ilikuwa na uwezo, lakini mimi ndio nimeacha. Si unaona kama tumeharibikiwa? Jamii inahitajia watu wenye kuwa na elimu. Waislamu, jamii yetu inahitajia watu wenye kuwa na elimu. Enyi wazazi, na kuhusieni na naihusia nafsi yangu, tuwasomeshe watoto wetu elimu za kisheria, tuwasomeshe elimu ya kizungu na pia tuwasomeshe elimu ya dini. Mambo mawili, wasisome elimu ya kizungu tu, hapana. Na ndio maana leo naona leo kuna vijana wako mitandaoni wanakuambia ya kwamba wao hawaamini maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali wanaamini Qur'ani tu. Na ukiwachunguza hao vijana ni wamesoma elimu ya kizungu, ni elimu ya kizungu, wanakuambia kama hakuna adhabu kaburini. Ndio kisi elimu yake ya kizungu inamtuma huko. Na leo kijana ameshapoteza watu wengi sana mitandaoni. Na ukichunguza zaidi, huyu kijana yuko na forme vijana wale wale wa kizungu ndio wako wanakataa hadithi, wanakuambia hadithi haiwagi, maneno ya mtume hapana, hayakuresiste. Wanakuambia maneno ya mtume hapana, sisi tuchukue Qur'ani tu. Haya ndio matatizo Waislamu, kuto kusoma elimu ya kisheria. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie watoto wetu waweze kupata elimu mbili, ya kizungu na ya dini. Allahumma amin. Wa talabu ilmu lahu fadlun adhim, katika kutafuta elimu kuna fadhila na kuna ubora uliokuwa mkubwa, na sio tu ubora uliokuwa mkubwa, na ina nafasi kubwa elimu Waislamu, ina nafasi kubwa elimu. Sikilizeni Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu anawainua daraja, Mwenyezi Mungu atawainua daraja wacha Mungu, na pia Allah atawainua daraja wale ni wale ambao waliosoma, ni wale ambao walishikamana na elimu. Pia Allah subhanahu wa ta'ala anauliza ndani ya Qur'ani, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, Hivi kweli mwenye kasoma na asiyosoma uko sawa sawa? La, haiwezekani wawe sawa sawa. La yastaniani mathala, au watu hawawezi kuwa sawa sawa. Ndugu zangu Waislamu, tuambatane na elimu ya kisheria. Jamii ya Burundi ya Waislamu inahitajia wasomi, tupate wasomi wa kizungu wataosomea mambo ya medicine, mambo ya uganga, tupate wasomi wa kizungu wataosomea mekaniki, nyanja tofauti. Na pia japo tunasomea hivyo, tusisahau kusoma dini ya Uislamu, ndio asasi, hii ndio kichwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, jamii inahitajia nini? Alwahdatu wataawun. Sikilizeni kitu ambacho jamii ya Waislamu inahitaji Burundi, kitu kimoja, tushikamane na tusaidizane. Ndio jamii inahitajia, ndio jamii inahitajia tuwe kitu kimoja. Leo Waislamu tumegawanyika sana. Leo Waislamu Burundi tumegawanyika, kutokuwa kitu kimoja, na ndiyo maana jamii yetu ya Waislamu Burundi inafeli. Kila mtu iko na vya kwake kwake tu, kila mtu iko na association yake, kila mtu iko na parti yake, kila mtu iko na vya kwake. Na ndio lao, kama hawa watu wangelikuwa kitu kimoja, Burundi tungefika kwenye malengo yetu yaliyokuwa mazuri. Tizama kitu kimoja, Burundi, je, tuko na dispenseri ngapi za Uislamu au za Waislamu? Burundi tuko na dispenseri ngapi za Waislamu? Ni kwa sababu gani? Kutokuwa kitu kimoja. Tungelikuwa na mkusanyiko sote kwa pamoja, mashehe, maimamu, matajiri wa Kiislamu, wasomi wa Kiislamu, tungeungana kitu kimoja, tungepata faida Burundi kama gisi. Tazameni Tanzania. Tanzania pana madispenseri ya Waislamu, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa nini?
Wao wameambatana na aya ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wataawanu 'ala albirri wattaqwa, shikamaneni, wataawanu 'ala albirri, shikamaneni, kuweni kitu kimoja, saidizaneni kunako mambo ya wema na ya uchamungu. Ni wale wameona mambo ya wema ni kuwa kitu kimoja na kufungua madispenseri na hospitali. Tafuta hospitali ya Bujumbura, tafuta benki ya Waislamu Bujumbura, utaipata wapi? So Bujumbura, Burundi. Hii ni benki shirika la Kiislamu nchini Burundi, utaipata wapi? Bali utasikia ni mashirika shirika za watu wasiokuwa Waislamu, ndugu zetu hawa wako na mabenki mabenki. Pako benki ya Miteki, utasikia benki ya ni nyingi, mnazijua ndio wenyewe. Ukiangalia uanzilishi wao si Waislamu, ni ndugu zetu hao. Sasa je, sisi Waislamu tumefeli wapi? Kutokuwa kitu kimoja. Tungelikuwa na umoja wa Waislamu, atarabutu, tungekuwa kitu kimoja, tungeunda kitu ambacho tungesema alhamdulillahi rabbil alamin. Wal iqtisad, tumekosa uchumi Burundi. Tafuteni uchumi wa Burundi au Waislamu Burundi, wapi tutaupata? Tumekosa uchumi. Tazameni watu ambao si Waislamu leo wana mauchumi sheikh. Leo wana mahoteli makubwa makubwa huko wanajenga mjini kwetu hapa kati. Ili ni hoteli la shirika la Kikristo. Ni hao wamekusanyika, wamekaa pamoja hao Wakristo wamejenga, yani ni hoteli kubwa sana, wamejenga mambo mengi sana. Hao wako na mauchumi mengi. Je, sisi Waislamu tumefelia wapi? Sisi Waislamu tumefelia wapi? Utatukuta sisi nadhani kupigana pigana tu na kutukanana tukanana kwenye mimbar na kwenye mitandao. Leo kuna vijana kazi yao ni kutukanana tu, bali wana hawajali maendeleo na uchumi wa Waislamu Burundi. Waislamu tuseme na sisi alhamdulillah tuna uchumi kadhaa, bali tumekalia matusi, maamuma kazi kutukanana, na hata wengine kazi kuingia kwenye vigendo vya kahawa. Ndiyo kwenye uchumi wetu umeangukia hapo. Kwa nini? Tumekosa kuwa kitu kimoja na tumekosa kusaidizana sisi kwa sisi. Uislamu ni kitu gani ambacho Uislamu unahitajia kwa sasa? Atarbia, malezi. Uislamu unahitajia malezi. Uislamu wa Burundi unahitajia malezi. Tazameni vijana wetu malezi yao, tazameni dada zetu malezi yao, sio malezi yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katulea vizuri Mtume na aliwalea maswahaba, lakini Uislamu wa leo Burundi, tunasema kwetu Burundi Tizameni malezi ya dada zetu, ya vijana wetu, wana malezi gani? Tabia ni mbaya sana. Baadhi yetu tunasifika na machafu, na hata wengine tukiwakosoa, tukiwakumbusha, wao wanaleta vitisho vya kutaka kumshtua shekhe wala imamu. Tutampiga imamu. Kwa nini? Tunalelewa na malezi mabaya, na hata wale Waislamu wazuri ambao tuko nao wanawasaidia, wanawapa nguvu, ngo eti watampiga imamu sababu ya kuwakumbusha malezi mabaya mjini kwetu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtampiga mjumbe wa Allah. Haya mashekhe na maimamu ni watumishi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pima kumpiga, pima kumnyoshea shekhe wala imamu ngumi, kumpiga kofi imamu, ujue huyu imamu ni mtumishi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yote haya malezi tunalelewa Kiuislamu, sisi tunaona kama ni uadui, sisi tunaona kama ni uadui. Na mara nyingi mimi huwa napenda kuzungumza malezi ya kwetu Buterere, ya kwetu Buterere. Baadhi ya watu wa Buterere wanasema ya kwamba Mwalimu Masudi yuko anatukana wa Buterere. Situkani wa Buterere, bali mimi nazungumza tabia ya baadhi ya watu wa Buterere. Nimezungumza kwamba baadhi ya watu wa Buterere ni walevi, baadhi ya watu wa Buterere ni wazinifu, baadhi ya watu wa Buterere wa... Subhanallah. Haya malezi ambayo tuko nayo sio ndio Uislamu umetutuma. Jamii ya Kiislamu inahitajia malezi. Malezi leo inafikia, leo kwa huyu muda ambao tunaongea mimi na wewe, Buterere kwetu hapa hapa inafikia mwanamke kwa mwanamke wanafanya mapenzi, mapenzi mwanamke kwa mwanamke. Tena huyu mwanamke ni mke wa mtu na yuko na mume, yuko na mume. Huyu mwanamke anampenda mwanamke mwenzake, na hadi hiyo kesi imefika kuzone ya Buterere. Waislamu tusisemi, Waislamu tusizungumzi kweli. Mnatuambia kama mtatupiga, sababu tuko tunazungumza mambo ambayo machafu yanapatikana katika mji wetu wa Buterere. Malezi sio mazuri. Uislamu leo unahitajia malezi. Tuko tunasuluhisha malezi, tuishi katika malezi mazuri. Watu wanatuambia kuwa tutampiga Mwalimu Masudi. Mimi niko tayari kupigwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sintoacha kuzungumza haki maadamu ni haki. Wewe kama ukiona ni uadui, njoo nipige. Na wengine wanatishia hata usalama wa kuniua mimi. Mimi nitakufa kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, lakini haki nitaizungumza. Sikilizeni haya machafu ambayo dada zetu wa leo katika mji wetu wa Buterere, baadhi ya dada zetu hawa wanaopendana wao kwa wao, kisha huyu mwanaume huyu ndo mume wa huyu dada, na yeye kumbe anamfuataga yule yule dada, na mke wake na yeye anampenda huyu huyu dada, wote yani mke na mume wanakutania kwa mwanamke huyu, mwanamke mmoja. Ndiyo mambo ambayo tumefika nayo leo, na kesi ilikuwa juzi kuzone Buterere. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya ndio malezi ambayo Uislamu unakataa. Tulelewe kimalezi Waislamu. Tunatolewa mawaidha, tunaona kwamba ni watu. Jamani, mimi siji hapa sababu ya kumchafua yoyote, bali mimi niko hapa sababu ya kukumbusha. Dini yetu ni ukumbusho tunayoyafanya. Mwenyezi Mungu ni shahidi, na ndio maana tuko tunainua mikono mbinguni, tunakosa yale ambayo tunayoyahitaji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namtaka Allah msamaha makosa yangu, na nyie pia mtakeni Allah msamaha. Islam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sala na salamu zimwendee kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Uislamu unahitajia nini katika nchi ya Burundi? Waislamu, Uislamu unahitajia nini katika nchi ya Burundi? Al-amnu wassalama, mambo mawili Uislamu unahitajia, papatikane amani. Sisi Waislamu tupeane amani, ndio jambo ambalo Uislamu unataka, ndio jambo ambalo Uislamu unataka. Uislamu sio kumtisha ndugu yako Muislamu, hapana. Uislamu unakataa. Uislamu usimtishi ndugu yako, utampiga, utamnyoshea mkono, nitakufungisha. Hapana, Uislamu utakufunza hivyo. Uislamu unahitajia amani, al-amnu.
Unahitajia amani, wasalama na usalama, ndio Uislamu unahitajia. Na qala sallallahu alayhi wasallam, almuslimu man salima almuslimina au almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa ukweli ni yule ambaye anamsalimisha, ni yule ambaye anampa amani ndugu yake Muislamu. Sikilizeni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio si Muhammad ametufunza. Mimi Masudi nikusalimishe wewe ndugu yangu Muislamu, nikupe amani. Ndio Uislamu unahitajika kwangu mimi na wewe Muislamu wa Burundi. Ila leo tumebakilia kwenye matusi, kwenye fitna, kwenye chuki. Ndio Uislamu tunaishi hivyo. Ndio Uislamu unaishi kwenye chuki. Yaani mimi Masudi nikuchukie wewe tu basi na kuwa nakosa lolote. Sio tunaishi hivyo leo katika mji wetu wa Buterere. Na sio Buterere tu, miji mingi hapa kwetu Bujumbura. Tunaishi kwa chuki, tunaishi kwa husda. Sitaki nimuone kaka yangu ameinuka kimaisha, sitaki nimuone mama yangu ameinuka kimaisha, sitaki kumuona ndugu yangu anafanya kazi, roho mimi inaniuma, nataka tu ndugu yangu aharibikiwe, nataka tu ndugu yangu labda afeli kimaisha. Tunakosa kuombeana dua. Uislamu unahitajia nikuombee dua, ndio Uislamu unahitajia. Mambo ya majungu tuyaache, mambo ya kutishana tishana, nitakupiga, nitakufungisha, nitakuua, sio ndio Uislamu unakuomba hicho. Hapana, Uislamu unakataa kumwaga damu. Uislamu unakataa kumwaga damu. Uislamu unakataa kumshusha heshima ndugu yako Muislamu. Hapana, hapana. Uislamu, ndugu zangu, jambo lingine ambalo Uislamu unatuomba, yani atijara, kufanya biashara. Kufanya biashara. Uislamu ukuambia kulia mikono, hapana, tufanye kazi. Ndio Uislamu unahitajia leo Burundi, ndio Uislamu inahitajia. Tunapofanya kazi tunaiandaa jamii iliyokuwa nzuri katika nchi ya Burundi. Waislamu wanapata faida. Baadhi ya Waislamu ndugu zetu ni matajiri leo, ni matajiri, lakini wanashindwa kutoa mitaji na kuwapa ndugu zao wafanye kazi. Yeye kafurahia mali zangu ziwe tu benki, milioni 200, milioni 300, milioni 500 hadi milioni 1000. Ndugu yako Muislamu huku yupo anaomba hata mtaji wa 200,000, 300,000 anakosa. Wewe Muislamu unafurahi? Hapana, sio hivyo. Uislamu unatuhitajia tufanye kazi, tupeane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama az-zina. Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara. Mwenyezi Mungu amehalalisha, anataka watu wafanye kazi, anataka watu wazunguke. Nikifanya kazi mimi familia yangu itakula. Ukinipa pesa wewe, nikizunguka familia yangu itasema alhamdulillahi rabbil alamin. Ila leo watu leo tumelea mikono na huenda wenzetu wanamiliki mali hawatupi. Tufanye kazi. Tuna matajiri wangapi Burundi wanashindwa kutupa zakatul mali? Zakatul mali wapeni mafakiri na masikini, ndio lengo, kama jinsi Allah alivyosema, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakini walamilina alaiha. Na hakika zakatul mali, matajiri toweni zaka ya mali, matajiri toweni zakatul mali. Mafakiri ni wengi mjini, wamasikini ni wengi, wana shida ya kufanya kazi, lakini tunakosa uwezo, tunakosa uwezo wa kufanya kazi. Watu leo wamelalia mapesa yao maskini, leo watu wamelalia mapesa yao, wanashindwa kuwapa masikini na mafakiri na wahitaji. Waislamu tufanye kazi. Uislamu unatutaka tufanye kazi, mimi na wewe. Tukifanya kazi ndio jamii inapata manufaa. Uislamu ni kipi ambacho kinachohitajika katika jamii ya Uislamu? Alqiyadatu saliha, tupate uongozi, tupate uongozi uliokuwa mzuri wa Kiislamu nchini Burundi. Tukipata uongozi mzuri na Waislamu watakuwa vizuri, lakini tukipata uongozi mbaya na Waislamu Burundi watakuwa na hali mbaya. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amwezeshe kiongozi wetu, kiongozi wa Burundi au kiongozi wa Kiislamu nchini Burundi, amjalie kheri na manufaa kwa mingi. Ni kiongozi ambaye amekuja kutaka kubadilisha hali za Uislamu na Waislamu katika nchi ya Burundi. Huyu ni kiongozi ambaye tunamshuhudia kwa miezi kadhaa Tunayaona matunda ambayo uongozi uliopita wa COMIBU hatukuwahi kuuona, lakini huyu kiongozi shujaa. Mimi natamka neno nasema ni shujaa, ni kiongozi ambaye hajali maneno ya wenye kusema. Nendeni pale COMIBU muone kwa miezi yake kadhaa kafanya nini, kafanya nini na alishafanya nini katika jamii ya Waislamu. Bado mwanzo, tuinue mikono, tumempata kiongozi. Allah, ya Allah, nakuomba umsalimishe kiongozi wetu na fitna, umsalimishe kiongozi wetu na husda, Sheikh Salum na waliokuwa chini yake, Mwenyezi Mungu awahifadhi. Waislamu, tukipata uongozi uliokuwa mzuri, kiongozi mwadilifu, ndio jamii nataka ya Kiislamu, ndio jamii nataka ya Kiislamu. Tupate baraza la mashehe, baraza la mashehe nchini Burundi. Alhamdulillah, nendeni COMIBU muone baraza la mashehe likiongozwa na Sheikh Ali Hamisi Sompwe wakishirikiana na Sheikh Jamali. Mwenyezi Mungu awahifadhi mashehe wetu hao. Wallahi, tulikuwa tunahitajia uongozi uliokuwa mzuri, lakini huyu uongozi ni mfano wa uongozi ambao uliopita katika baraza la mashehe nchini Burundi. Waislamu, chukua kesi yako, nenda COMIBU, nenda COMIBU, kesi yako utakatiwa na mashehe, utasikilizwa na mashehe nchini Burundi. Mwenyezi Mungu awahifadhi baraza la mashehe la nchini Burundi. Allahumma amin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, Mwenyezi Mungu amekuamrisheni tekelezeni amana. Enyi viongozi, tekelezeni amana kwa watu wenu. Kiongozi mzuri, kiongozi mwadilifu ni yule ambaye amepata amana ya Waislamu nchini Burundi na akatekeleza na akawapa. Wallahi, wallahi, shahidi Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo mimi Masud nimeshamshuhudia kiongozi wetu huyu Sheikh Salum, kiongozi wa COMIBU nchini Burundi, kwa mazuri ambayo kishatekelezea baadhi ya Waislamu, baadhi ya Waislamu. Alhamdulillah. E Mwenyezi Mungu, mjalie kiongozi wetu mazuri ya Rabbal Alamin na umpe kheri zake ya Allah. Kiongozi kaja kubadilisha mfumo wa Waislamu nchini Burundi. Tazameni katika mazuri, tazameni katika mazuri. Leo tumewapata wa chef de zone, leo tumepata baadhi ya wa chef de zone Waislamu Bujumbura hapa, tumeshawapata wa chef de zone Waislamu. Hizi ni nguvu za kiongozi wa Kiislamu nchini Burundi, Sheikh Salum. Allah, Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu msalimishe na fitna mzee wetu, kiongozi wetu ya Rabbal Alamin. Leo Buterere tuko na kiongozi Sheikh Pedaya, Imam Pedaya, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Si kiongozi leo wa dezone Buyenzi, kuna kiongozi wa dezone ni wenye mimi nafahamu wao. Je, ni hao hao tu? La, kuna sehemu zingine kuna viongozi Waislamu wa zone. Hii hatua ambayo tumeianza hivi, na miaka kadhaa tutawapata wengine, hata watapata baadhi ya wengine watatumika kwenye presidency insha Allah. Waislamu, tukipata uongozi uliokuwa mzuri, ndio Uislamu unahitajika Burundi. Waislamu, jambo la mwisho, nini Uislamu unahitaji Burundi? Asihatu wan nadhafa, tupate afya njema, tupate afya njema na usafi. Uislamu ni usafi, Uislamu ni usafi, ndio Waislamu wanahitajia. Tuwe na mazingira mazuri, tuwe na mazingira mazuri, barabara zetu ziwe safi, nyumbani kwetu pawe pasafi, na hata ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala pawe usafi, kila mahala pawe pasafi. Waislamu, serikali yetu pendwa ya Burundi, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alituletea viongozi ambao wanakuja kuipigania Burundi. Mheshimiwa Evariste, tazameni kazi ambazo wanazozifanya na kupigana mambo ya usafi. Mambo ya usafi. Hii ni serikali yetu pendwa Waislamu, lazima tuitii serikali yetu pendwa. Kakazania mambo ya usafi kiongozi mheshimiwa wa nchi.
Na ni lazima sisi Waislamu, jamii ya Waislamu nchini Burundi, tujilazimishe na usafi wasiha na afya njema, na afya njema Waislamu, kuwa na sante ya bien nzuri, kula vizuri, kula mboga mboga. Waislamu tumekauka, miili imekauka, unashindwa kula hata supu ya lengalenga. Waislamu, alhamdulillah, leo Burundi tuna shirika la Afya Kwanza, na nitangaza hili shirika, nasema ya kwamba limekuja kusaidia Waislamu na wasiokuwa Waislamu Burundi. Ila masikitiko ya Waislamu wengi tuko na mambo ya kudharau dharau, kwa sababu limeanzishwa na ndugu yako Muislamu, unaanza kumpiga vita ndugu yako Muislamu. Hili shirika la Afya Kwanza kiongozi wake ni Sheikh Hamis Hamis. Mwenyezi Mungu amhifadhi kaka yetu huyu. Waislamu, kama bado hujaingia katika Afya Kwanza, yani ofisi ya Afya Kwanza, uone na usikie mazuri ya Afya Kwanza. Ina mchango gani Burundi? Ina mchango gani katika Waislamu wa Burundi? Afya Kwanza inasaidia Waislamu masuala ya kuwalipia faktiri za kwa mganga, masha Allah. Yani hadi hivi sasa tunaongea tayari wameshajisajilisha katika mahospitali tayari, muda huu tunaongea hizi hospitali za Buterere pale Maison Verte na hii ya Samariro pale Blessing na pale tayari wako musajjal, tayari walishasajiliwa. Ni wewe tu kwenda pale kama unaumwa, Muislamu unatibiwa bure, unatibiwa kwa bure. Shirika la Afya Kwanza linakuja linakulipia faktiri japo iwe ni milioni 2. Waislamu tulisapoti hili shirika. Ndio Uislamu unahitajia maendeleo kama haya. Tulichelewa wapi sisi kuwa na vituo kama vile hivi? Kwa Mwenyezi Mungu tunakuomba uwape nguvu ndugu zetu hao wa Afya Kwanza ya Rabbil Alamin. Enyi Waislamu, najihimiza mimi mwenyewe niwe katika shirika la Afya Kwanza. Halikuombi chochote zaidi ya wewe kuchangia tu kila mwisho wa mwezi unachangia pesa 5,000. Sasa utaumwa wewe, utaona faktiri inakuja ya 350,000, 450,000, wanakwambia tibiwa mpaka umalize kile yako yote, wao wanakuja kukulipia tu. Waislamu, hii ndio jamii ya Kiislamu inahitaji watu kama vile hawa katika nchi yetu ya Burundi. Mambo ambayo yanahitajia Waislamu katika kumalizia hotuba yangu tuyaelewe. Jambo la kwanza ndio asasi, ndio fondation, kumjua Allah, tauhid. Tauhid, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Ili ndio jambo pekee ambalo linakulazimika wewe na mimi na dada na mama kulitambua. Jambo la pili, kuwa na elimu. Tusome elimu za kisheria, usisome elimu ya kizungu tu na ukamaliza hapa ni matatizo. Lakini soma elimu ya kizungu na usome na dini ya Uislamu. Soma dini na usome na elimu ya kizungu, utafaidika. Leo tunakosa wainfirmier, tunakosa waganga hospitalini. Nendeni Prince Jean pale, mtakutana waganga wawili ni Waislamu kwa waganga 300. Vituo vya afya au vituo ama centre de sante, tembeleeni, mtawakuta wasiokuwa Waislamu ndio wengi. Unajiuliza, watoto wa Kiislamu wako wapi? Walikimbiaga masomo? Je, walishindwa wazazi wao walishindwa kuwalipia ada ya shule? Ukiangalia huu upande wa pili, mbona wao ni wengi hospitalini? Ni aibu, narudi kusema ni aibu kumuona mama, mke wangu, mke wako anatibiwa na mwanamume. Subhanallah, mke wako anaenda kuzaa, anazalishwa na mwanamume. Hii ni aibu kwa jamii ya Kiislamu nchini Burundi. Waislamu, narudi kusema ni aibu kumuona dada yangu, mama yangu, mke wangu anatibiwa na Gerard na Pascal na Jerome. Subhanallah, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamii ya Kiislamu tumefeli wapi?
Jamii ya Kiislamu Burundi inataka nini? Tuwapate wakina dada wa Kiislamu. Tuko na Khadija, tuko na Aisha, tuko na Fatima, anamtibu mke wa Mwalimu Masudi. Alhamdulillah. Sheikh. Kweli ili jamii inahitaji hawa mambo. Waislamu tuzinduke, tuwasomeshe watoto wetu masomo, waelimike. Alhamdulillah. Na jambo la tatu tumesema tuwe na umoja. Tuwe na umoja. Waislamu wa Burundi tunahitajia kuwa na umoja. Tuwe kitu kimoja na tusaidizane. Jambo la nne, Waislamu wa Burundi tunahitajia kuwa na tabia, malezi, malezi, malezi mazuri sana. Nilisahau kuna kikundi nilisema sitoacha kukapiga vita, kanaitwa Mama Kimbo. Nilisema sitoacha hawa kina dada Buterere quartier 4. Namuomba kaka yangu Bwana Hamza Mahali nikatie kakipande haka kwa kina Mama Kimbo. Aibu, malezi machafu tunawapata wadada wa Kiislamu, wao wanaunda kakundi kama Mama Kimbo, wanajinasibu sisi ndio watani wa Buterere, wanafanya maasi, wanacheza uchi, wanakwenda kutukanana, wamevaa dira. Kakundi kapo hapa hapa kwetu Buterere. Nitakapiga vita, nitakapiga vita usiku na mchana. Wallahi Waislamu, na kutahadharisheni, kama ni mke wako, kama ni dada yako, kama ni jirani yako, mlinganie huyu dada aachane na kakundi kama shaitani. Nasema hivi, ni kakundi kama shetani, haka kakundi kama Makimbo. Walikuwa na sherehe juzi samedi, samedi juzi hapa hapa walifanyia kisherehe pale, haka kundi kama Makimbo wakafanya vurugu mle, wakacheza vitu vya haramu. Wakasema hivi, tunakuombeeni wakina dada wote, zimisheni masimu yenu, zimisheni masimu, yani msiturikodi, sababu Mwalimu Masudi hivyo, Mwalimu Masudi yuko tayari kutupiga vita.
Wanaogopa Mwalimu Masudi Buterere nzima.
Ya nini ndio mwiba. Natangaza, Bwana Mahali, kata kakipande kangu, uwarushie wakina Mama Kimbo, mwambie Mwalimu Masudi yuko tayari kupambana na nyinyi. Halafu la ajabu wanatuma watu, tutaenda kumchamba na tumpige. Waambie hivi, wakinipiga mimi wamempiga Allah subhanahu wa ta'ala.
Thumma sallu ala rasulillah bi amri tanzili min rabbikum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma an khulafai rashidin Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri ashabi rasulillah wa anna bifadlika wa ihsanika ya akramal akramina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimina wa adhill ash-shirka wal mushrikina. Qumu ila salatikum.